Tuendelee kuwa na subira na kuamini chama chetu. Wenzangu wamesema, hebu kumbukeni nyuma tulikotoka na leo tulipo. Kumbukeni nyuma tulikotoka na leo tuliko. Na hayataki haraka. Mambo mazuri. Kwa hiyo mradi unakuja, mradi mkubwa, na mimi nataka niwahakikishie kila tunachokifanya tutakisimamia. Tutakisimamia, barabara ziwe za kiwango na zistahili, ziwe na thamani ya ile pesa. Mama Samia oye! Upande wa elimu umemsikia mbunge wenu, si jambo dogo jimbo la Segerea kupata bilioni 28. Si jambo dogo. Mimi nimekaa bungeni kama alivyosema Bajaji. Pale ndani kuna wabunge wanaingia na wanatoka hawana kitu majimboni mwao. Kama kwenye halmashauri. Kuna madiwani wanaingia na wanatoka kwenye kata zao hakuna kitu. Mle ndani inatakiwa kupambana. Unapambana ndio unapata mradi. Sisi tulipambana tukapata ile phase 1 ya DMDP. Na ukiona mbunge anakuja na furaha na anaeleza maneno kama haya, hujue amepambana, sio mchezo. Na mimi kwa Dar es Salaam nataka niwaambie, labda waombe Mungu nisiwepo au wanaomba niumwe niumwe. Mbunge ambaye mbunge wananuna kweli, lakini napenda kurudia, mbunge au diwani kwako hujafanya kitu, hutufai. Dar es Salaam tutapimana kwa uwezo wa kazi wa mtu.
Shule zetu za sekondari zilikuwa zina mazingira mabovu, zilikuwa na mazingira sio mazuri. Kwanza madarasa yalikuwa machache, lakini pia watoto walikuwa wanakaa chini, lakini pia mazingira ya vyoo na viwanja vya kuchezea vilikuwa sio vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 mpaka leo mwaka 2022 tumepokea bilioni 28. Tumepokea bilioni 28 ambazo sehemu zingine tumeongeza madarasa, sehemu zingine tumejenga shule, sehemu zingine tumejenga vyoo kwenye kata mbalimbali. Na hivi tunapokuambia Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMISEMI juzi walinipigia simu wakasema bado kuna hela inahitajika kuja Segerea kwa ajili ya kujenga shule. Kwenye upande wa afya katika jimbo letu la Segerea, hapa tulipo kata ya Kinyerezi tulikuwa hatuna kituo cha afya, lakini sasa hivi tumeanza kujenga kituo cha afya na muda kidogo tu kitazinduliwa ili watu wa Kinyerezi na watu wa maeneo mbalimbali waanze kupata huduma hapa. Lakini pia tunajenga kituo cha afya kata ya Segerea, lakini pia tuna kituo cha afya Mnyamani. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu la Segerea tumejipanga kuhakikisha kwamba itakapofika 2025 mkataba wetu ambao unaisha sisi na wananchi na Mheshimiwa Rais katika jimbo letu, mambo ambayo tumeahidi tutakuwa tumeyatekeleza kwa ushirikiano wangu pamoja na madiwani na wenyeviti wa mtaa. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa mambo makubwa ambayo inayafanya katika jimbo letu la Segerea. Bado tuna changamoto mbalimbali, pamoja na kwamba tulikuwa tuna tatizo la maji, maji yanatoka lakini bado hatujapata, hayatoki kama vile tunavyotaka. Hilo bado tunalishughulikia, litakapokuwa tayari tutakuletea mezani kwako.